Naam, kujifungua kwake kwenye basi kungeonekana na wengi kuwa bahati mbaya, lakini kwa Fatma Ibrahim, malaika aliyemzaa akiwa safarini kutoka Malaba, kulimpa mwana msaada wa maisha yake ya baadaye. Hii ni baada ya kampuni ya basi iliyokuwa akisafiria kumpa msaada baada ya kujifungua, hali isiyo ya kawaida. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Wanashuka kutoka kwa basi hili, ajuza mjukuu wake, na nyuma yao ni Fatma Ibrahim aliyejaliwa mtoto wa kike yapata siku 3. Alikuwa safarini kutoka Malaba kuja jijini Mombasa, ila Malaika akabisha hodi tumboni akiwa mjini Nakuru.
Wakati nilifika Eldoret nikaanza kuumwa. Wakati nilianza kuumwa nikaona nimezidiwa. Nikafika Nakuru nikazidiwa kabisa. Kabidi wakasema nipeleke hospitali. Wakati nilifika hospitali nikakaa nikaumwa, nikajifungua saa 5 na dakika 22.
Wasimamizi wa basi la Tahmeed walimtafutia usafiri hadi hospitalini alikojifungua, kisha wakamtafutia usafiri mwingine na kumleta hadi tamati ya safari yake. Kitoto chake kilitoka salama salmin.
Alitoa kilo mbili and seven, 2.7. Nikambandika Mariam Tahmeed.
Malaika Mariam Tahmeed ameahidiwa kuhudumiwa kimakuzi na hata masomo yake na kampuni Somo.
Tumefurahi sana kwamba jambo hili imeweza kutokea kwa kampuni yetu na huyu mtoto tutamtunza kama mtoto wa Tahmeed.
Uwe wema huu utaboresha biashara za mabasi au la, wakati usafiri wa treni ya kisasa SGR unapoendelea kunoga. Kwake Fatma na mtoto wake wana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote. Lofty Matambo, KTN News.